Kwa draw, sisi tuko na ushindi mfululizo. So na imani hapo, sidhani kama kuna mtu atatusimamisha. Sisi tunaendelea tu kama kawaida.
Mwalimu ametoa maelezo, lakini pia si vibaya ukielezea hali ya kikosi chako kama kuna wachezaji utawakosa kutokana na tatizo lolote lile, kabla hatujawaruhusu wanahabari waweze kuuliza maswali.
Nafikiri tuko vizuri, tumejiandaa vizuri na morali iko juu baada ya kushinda mechi mbili mfululizo. So nafikiri majeruhi pale ni Balama na Kisinda kidogo yuko 50-50, hao ndio ni wako majeruhi, lakini watu wote wako sawa kwa mpambano wa kesho.
Haya, tunakaribisha maswali kwa kocha wa makipa Raza Kisiwa. Maswali? Karibu.
Mwalimu, tumeona katika michezo iliyopita miwili hapo ina tatizo la kukata upepo dakika 20 za mwisho. Sasa
Nafikiri hii ni hali ya football. Football huwezi cheza 90 minutes bila kushambuliwa. So nashangaa kama unaona tunakata upepo, lakini wakati tunashambulia na morali iko juu baada ya kushinda mechi mbili mfululizo. So nafikiri majeruhi pale ni Balama na Kisinda kidogo yuko 50-50, hao ndio ni wako majeruhi, lakini watu wote wako sawa kwa mpambano wa kesho.
Haya, tunakaribisha maswali kwa kocha wa makipa Raza Kisiwa. Maswali? Karibu.
Mwalimu, tumeona katika michezo iliyopita miwili timu yako ina tatizo la kukata upepo dakika 20 za mwisho. Sasa.
Nafikiri hii ni hali ya football. Football huwezi cheza 90 minutes bila kushambuliwa. So nashangaa kama unaona tunakata upepo, lakini wakati tunashambulia pia unaona kama tunashambulia. So kwa football huwezi kucheza 90 minutes watu wakiwa wewe uko kwa maadui tu, haiwezekani. Lazima kuna wakati kuna vitu kidogo vinakoseka, labda defender ame overlap imewekwa kwake, mnalemewa. Hivi ni vitu vya normal. So nafikiri sisi tuko vizuri na vile unatuona utatuona zaidi ya hivyo.
Swali la pili kwa mwalimu.
Na kocha, mnaingia na tahadhari gani? Maana mnakutana na Azam ambayo nayo inatafuta nafasi ya ubingwa, lakini pia inakuja na kumbukumbu ya kupoteza mbele yenu mchezo wa awali wakicheza nyumbani, na wao wanataka kuprove kwamba na wao wanaweza kuwafunga nyumbani. Tahadhari gani mnaingia nayo na mmejipanga vipi kwa hilo?
Nafikiri Azam ni timu nzuri, timu inajitahidi na sisi ni wazuri zaidi kuliko wao. So hakuna tahadhari yoyote, sisi tunaenda pale kupambana ili kuchukua pointi tatu. Hiyo tu ndio tuko nayo.
Swali la mwisho.
Coach, ujio wa kocha mpya Mohamed unaweza kuchangia kwa nyinyi kuondoka na alama tatu katika mchezo dhidi ya Azam?
Nafikiri football ni ile ile tu. Football haigeuki. Football ni ile ile tu. Isipokuwa inategemea una respect vipi na unapokea vipi. Lakini mpira ni ule ule tu. Hakuna tofauti yoyote. Unaona? So yeye ni changamoto. Mwambusi yupo na kochi amekuja mgeni yupo. So ni pati tu kushirikiana na tutapambana kama kawaida, hakuna tatizo lolote.
Asante mwalimu, na tukutakie mchezo mwema. Sasa tuzungumze na nahodha.
Nashukuru sana.